أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Tunaendelea na al-aslu tasi, msingi wa tisa ambao ni aqidatu ahli sunnati wal jamaa fi sahabati wa ahli albaiti wal khilafa, itikadi ya ahli sunna wal jamaa kuhusu masahaba na watu wa nyumba ya mtume pamoja na utawala khilafa. Qala hafidhahu Allah wa ahlu sunnati wal jamaa, vile vile itikadi ahli sunna wal jamaa na msimamo wao kuhusiana na masahaba. Qala yakufuna amma shajara bainahum min nizaa, yakufuna amma shajara bainahum min nizaa, wanajizuia hawajadili yale yaliyotokea baina ya masahaba kwenye ule mvutano na ile fitna iliyotokea baina ya masahaba mpaka baadhi ya damu zikamwagika. Hii fitna ahlus sunna wal jamaa hawaichokonoi chokonoi. Wayukiluna amrahum ila Allah ta'ala, na yote yaliyotokea wanamwachia Allah tabaraka wa taala. Faman kana minhum musiban kana lahu ajran, yule ambaye katika fitna ile alikuwa yuko kwenye haki atalipwa malipo mara mbili. Waman kana minhum mukhtian falahu ajrun wahid, na yule ambaye atakuwa amekosea basi atalipwa ujira mmoja. Wa khata'uhu maghfurun lahu insha Allahu ta'ala, na hayo makosa atakayokuwa amekosea basi Allah azza wa jalla atamsamehe. Mnatambua fitna iliyotokea baina ya masahaba wakati wa utawala wa Ali ibn Abi Talib. Ilitokea masahaba wakapigana na baadhi wakafariki katika hivyo vita, na inawezekana utofauti wa mitazamo, ijapokuwa yalikuwa ni masala yanayohusiana na uongozi utofauti wa mitazamo mpaka watu wakanyanyuliana panga na damu zikamwagika. Hii ni fitna iliyotokea baina ya masahaba. Kwa hiyo ahlul bid'a wanaitumia vibaya fitna hii mpaka kuwakufurisha na kuwatoa kwenye dini baadhi ya masahaba. Lakini ahlus sunna wal jamaa tunaamini kwamba hiyo fitna ilitokea, lakini sio munasib kuanza kuichokonoa chokonoa na kuzungumza na kuwahukumu vibaya baadhi ya masahaba, bali wote hawa walikuwa ni mujtahidun na lazima patakuwa na aliyepatia na aliyekosea, lakini hatumtoi kwenye iman, ila tunachosema kama alivyosema shekhe, aliyepatia ana ujira mara mbili, aliyekosea ana ujira mara moja. Na hii ndiyo kanuni ya yule aliyepatia kama ana sifa za kujitahidi na yule aliyekosea kama ana sifa za kujitahidi. Hivyo fitna iliyotokea baina ya masahaba tunazuia ndimi zetu, hatuwasemi vibaya masahaba kwa mujibu wa fitna ile. Qala wala yasubuna ahadan minhum, hawamtukani yoyote katika masahaba, wala yadhkurunahum bisu, wala hawamtaji yoyote katika masahaba kwa ubaya. Bal yadhkurunahum bima yastahiquna min ath-thana'i al-jamil, bali ahlu sunna wal jamaa wanawataja masahaba kwa yale mazuri wanayostahiki, tanfidhan liwasiyati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bidhalik, na wanafanya hivyo kwa kutekeleza wasia aliyouhusia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Bwana Mtume katuhusia nini? La tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi. Amekariri chonde chonde, jamani, msiwatusi masahaba zangu, msiwatukane masahaba zangu. Hili ni katazo lililo wazi na ni katazo ambalo halijafutwa mpaka iwe baadhi ya masahaba ni halali wao kutukanwa. Hapana. Ndio maana Ahlus Sunna wal Jamaa wakasema pamoja na makosa hatuwatusi, Kwa nini? Kwa sababu Mtume ametuelekeza jinsi gani tuamiliane nao. Pamoja na hiyo fitna hatuwatukani, kwa sababu kanuni la tasubbu ashabi, na hakuna tusi kubwa zaidi ya kumtoa sahaba kwenye Uislamu. Hili ni tusi ambalo limepitiliza, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Na tusi ni kila neno lenye kuudhi, hilo ni tusi, eh? Sio lazima liwe tusi la nguoni. Kila neno ambalo linamuudhi yule ambaye unamsemea neno hilo, hilo tayari linakuwa ni tusi. La tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu, msiwatukane masahaba zangu. Fawalladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, yani Allah azza wa jalla. Law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, lau mmoja wenu atatoa sadaka yenye ukubwa wa mlima wa Uhud, tena sadaka hiyo ni ya dhahabu, dhahabu yenye ukubwa wa mlima wa Uhud, ina maana ni sadaka yenye thamani sana hiyo. Lau mmoja wenu atatoa sadaka kiasi hicho, ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu, ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu, asenge fikia fadhila za ile sadaka iliyotolewa na sahaba, kiasi chake ni mud, kibaba, kibaba au nusu ya kibaba. Sadaka iliyotolewa na sahaba ikawa na ujazo wa kibaba au nusu ya kibaba, haiwezi kufikiwa na sadaka iliyotolewa na mwingine, hata kama ina ukubwa wa mlima wa dhahabu, ukubwa wa mlima wa Uhud. Tena Uhud yenyewe ni ya dhahabu, sio ya mawe, ya dhahabu. Na mudi takriban ukija kwenye kilo ni wastani kama nusu kilo takriban, ndio mud. Kwa hiyo nusu kilo iliyotolewa na sahaba hii ni bora kuliko mlima wa Uhud wa dhahabu ambao utatolewa kama sadaka kwa yule ambaye si sahaba. Ni kuonyesha fadhila zao na daraja zao ziko juu sana. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowakataza masahaba hili, katazo lilianza kwa wao, wao kwa wao wasitukanane, lakini wale watakaokuja baada yao pia wasiwe majasiri wa kuwatukana masahaba. Ndio maana inasemekana ilitokea baina ya Ubaidillah ibn Umar na Miqdad, yalitokea maneno watu wakavutana kidogo. Ubaidillah akamtukana al-Miqdad. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akasema hivi, alayya bil haddadi aqta'u lisana, nileteeni yule mfua vyuma. Au al-haddad ni yule mtu ambaye anatumika kwa ajili ya kusimamia hadi za upanga. Alayya bil haddad aqta' lisana, nileteeni huyo haddad nimkate ulimi wake huyo Ubaidillah ibn Umar. La yajtari'u ahadun ba'dahu fayashtuma ahadan min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, asije akatokea mwingine baada yake akawa jasiri wa kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab alikaribia kumkata ulimi Ubaidillah ibn Umar pale alipokuwa na ujasiri wa kumtukana sahaba al-Miqdad ibn al-Aswad, akataka kumkata ulimi ili atoe funzo kwa wale watakaokuja baada ya Ubaidillah ibn Umar kwamba masahaba sio shabaha ya kutupiwa matusi. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanazuia ndimi zao, hawasemi vibaya masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwenye zile fitna wanasema hili liko kwa Allah, Allah atahukumu vile anavyojua, lakini sisi tunachoamini aliyesibu ana malipo mara mbili na aliyekosea Allah atamsamehe madhambi yake, wala haitii dosari katika usahaba wake. Qala ahlu sunnati wal jamaa ya'taqiduna bi anna as-sahabata radiyallahu anhum ajma'in ma'sumuna fi jumlatihim min al-khata. Ahlu sunna wal jamaa wanaitakidi kwamba masahaba kwa ujumla wao, sio mmoja mmoja, eh? Kwa ujumla wao Allah amewalinda na kufanya makosa. Yani masahaba kwa ujumla wao hawawezi wakafanya kosa alafu wakaafikiana juu ya hilo kosa kwamba tufanyeni, Hii ni sawa, haiwezekani. Kosa la kufanywa na wao wote kwa pamoja, Allah amewalinda na makosa hayo. Wa amma afraduhum, lakini mmoja mmoja, faghairu ma'sumin, hawa hawajalindwa na makosa. Yani sahaba mmoja anaweza akakosea, lakini wote waafikiane juu ya kosa fulani walifanye ama walikubali, hili halipo, ila mmoja mmoja anaweza kukosea. Qala wal ismatu indahum min Allah ta'ala liman yastafi min rusulihi fi at-tabligh, na isma kule kulindwa kwa makosa kwa mmoja mmoja, hii kwa ahlus sunna wal jamaa ipo kwa mitume wa Allah peke yake katika kuifikisha da'wa ya Allah. Allah amewalinda na makosa katika hilo. Wa anna Allah tabaraka wa taala hafidha majmu'a al-ummati 'anil khata'i lal afrad, lakini vile vile kwa mapana zaidi Allah ameulinda umma wa Muhammad kwa ujumla wake, hauwezi kufanya kosa wakaafikiana juu ya kulifanya pamoja na kujua kwamba hilo ni kosa, wakiwemo Waislamu wa kawaida na wanachuoni wao. Hakuna kosa la aina hiyo ambayo kosa ambalo watalifanya wakijua ni kosa alafu waafikiane juu ya kulifanya kosa hilo, ni lazima atapatikana wa kulipinga, hata kama baadhi watalifanya, lakini atakuwepo yule ambaye atasema jamani, hili ni kosa, tusifanye. Kwa hiyo umma kwa ujumla wake la tajtamiu ala dalala, haukusanyiki juu ya jambo ambalo si haki, lakini mtu mmoja mmoja anaweza akafanya hivyo akakosea. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, bwana mtume anasema inna Allaha la yajma'u ummati ala dalala, wal hadithu sahihun rawahu al-imam at-Tirmidhi. Inna Allaha la yajma'u ummati ala dalala, hakika Allah haukusanyi huu umma wangu juu ya upotevu, jambo ambalo si la haki, umma ukaafikiana juu ya kulifanya jambo hilo na ukalikubali. Na taban tunapozungumza umma, ulama na ahlul ilmi pia wamo. Kwa hiyo haiwezi ikatokea umma wote ukaafikiana juu ya jambo baya fulani wakaliona kuwa ni zuri wakalifanya na wakalikubali. Qala wayadullahi ala aljamaa, na mkono wa Allah uko juu ya jamaa, yani Allah yuko na wale ambao wako pamoja, ndio maana anawalinda, hawezi kuwaingiza katika makosa. Qala ahlu sunnati wal jamaa, lakini vile vile ahlu sunna wal jamaa ya'taqiduna bi anna as-sahabata al-kirama radiyallahu anhum ma'a fadlihim wa 'azimi qadrihim laysu sawa. Ahlu sunna wal jamaa wanaitakidi kwamba masahaba pamoja na fadhila zao na utukufu wa daraja zao, lakini hawako sawa, yani wanatofautiana katika fadhila. Wote ni masahaba, lakini darajatuhum mutafawita, bal ba'dhum afdalu min ba'd, bali baadhi yao ni bora kuliko wengine. Na hii si kwa masahaba tu, hata wale walio juu ya masahaba ambao ni mitume wa Allah azza wa jalla, daraja zao haziko sawa. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum darajat. Ndio maana unaambiwa mitume wote bora kati ya mitume wote ni ulul azmi min ar-rusul, wale watano ambao wanaitwa ulul azmi: Ibrahim, Musa, Isa na nani? Muhammad na nani? Nuh. Hawa ni ulul azmi, ndio mitume bora ukilinganisha na wengine wote. Halafu kati ya hawa watano wanatoa wengine wawili ambao ni bora pia kuliko hawa watano. Nani na nani? Muhammad alayhi salatu wassalam na nani? Muhammad na Ibrahim. Muhammad na Ibrahim. Kwenye wale watano ulul azmi, bora ya hawa watano ni hawa wawili. Alafu kwenye hawa wawili unatoa mmoja ambaye anakuwa bora kuliko mwingine. Nani huyo? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo bwana Mtume Muhammad ndio top. Anakuja Ibrahim ulul azmi, wanakuja wengine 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 wa hakadha. Kwa hiyo daraja za mitume mutafawita, na hili litadhihiri yaum alqiyama kama ambavyo bwana Mtume kalieleza hapa duniani, ana sayyidu waladi adama wala fakhr, mimi ndio bwana Ndio star wa watoto wa Adam. Wala siyasemi haya kwa kujigamba, lakini yauma alqiyama kwenye kile kitu kinachoitwa ash-shafa'atul udhma, maombi makubwa yale ambayo yanatakiwa yaombwe ili Allah wahukumu waja wake, sababu watu watakuwa katika hali ya tabu, wataanza kuwafuata hawa mitume ambao ni ulul azm. Watakwenda kwa Nuh, atachomoa, Ibrahim atakataa, Musa atakataa, Isa atakataa, mwisho atakwenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ombi lao nini? Ya Muhammad, muombe Allah aje atuhukumu, yaishi haya. Bwana Mtume atasema ana laha, mimi ndo mwenyewe katika hili. Huku kote ilikuwa mnazunguka tu, lakini mwenye kazi hii kwa leo ni mimi. Kweli ataomba na waja wataanza kuhukumiwa. Lakini vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tutambue ndio bora ya mitume, yeye atakuwa ndiye wa kwanza, atakuwa ndio wa kwanza kuingia peponi na kufunguliwa mlango wa pepo. Mitume wote watakuwepo, lakini atakaye kanyaga wa kwanza nani? Ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baba yake Adamu yupo, mzee wa mila Ibrahim pia yupo, lakini kipaumbele ni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Atagonga mlango wa pepo, ataulizwa nani? Atasema Muhammad ibn Abdullah. Atasema malaika, niliamrishwa nisimfungulie yoyote kabla yako. Atafungua, watu wataanza kuingia, na watu wakiingia peponi, cha kwanza watapata kwanza chakula laini, maini. Watakula maini kwanza, kuweka utumbo freshi, alafu ndo kheri nyingine zinafuata baada ya hapo. Ziada tukabidil hut, ile ziada ya maini tena ya samaki. Unajua maini ya samaki ni laini zaidi kuliko maini ya mbuzi, sijui kondoo, nani. Allahumma arzuqna aljanna. Alhasil ni kwamba ahlu sunna wal jamaa tunaitakidi kuwa masahaba yatafadhalun, kama vile ambavyo al-anbiya'u yatafadhalun, wa anna as-sahabata al-arba'a, na kwamba hawa masahaba wanne nani nani? Aba Bakrin wa Umara wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum hum khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha sallallahu alayhi wa sallam bil ittifaq. Hawa masahaba wanne almaarufu makhalifa wanne, hawa ndio masahaba bora baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa humul khulafa'ur rashidun almahdiyun ala tartib, na hawa ni wale makhalifa waongofu Allah aliyewaongoza kwa utaratibu huu tuliotaja: Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Wa hum min al-asharati al-mubashshara biljanna, na hawa wanne wako katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Tunakumbuka wale 10 eh? Tunaweza kuwataja? Basi tusijipe tabu, manake wameshatajwa hapa. Ingekuwa hawapo tungeshikana mashati hapa tukawataja. وفيهم كانت خلافة النبوة 30 عاما مع خلافة الحسن بن علي رضي الله عنهم أجمعين. Na katika hawa masahaba wanne ndio kulikuwa na ule utawala alioubashiri Mtume kwamba khilafatu nubuwa, utawala unaokwenda katika mwenendo sahihi wa urithi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni miaka 30. Kwa hiyo hiyo miaka 30 ilitawaliwa na hawa makhalifa wanne, ukiongeza na kile kipindi kifupi alichotawala Hasan ibn Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Hasan ibn Ali alitawala takriban miezi 6 baada ya kufa baba yake Ali ibn Abi Talib, akaingia Hasan ibn Ali. Wakati huo Husaini yuko wapi? Maki Hasan na Husaini hao ni ndugu. Wakati Hasan anatawazwa kuwa kiongozi, Husain alikuwa wapi? Ha? Alikuwepo. Husaini alikuwepo.
Sababu kama ni kuuawa, alikuja kuuawa baadaye takriban mwaka wa 61, eh? Na huyu alikuwa takriban mwaka wa 41 alipotawala Al-Hasan ibn Ali. Al-Hasan ibn Ali yeye alichofanya baada ya kupewa uongozi, hajavuliwa uongozi, lakini hii fitna iliyotokea hapo nyuma iliyomshirikisha baba yake pamoja na Muawiya. Muawiya ambaye alikuwa ni gavana wa Sham. Muawiya yeye alikuwa anataka kufanya haraka kulipiza kisasi kwa wale waliomuua Uthman, na Ali alikuwa anaona bado kwanza akiwa kama mtawala. Kwa hiyo yakatokea aliyotokea, watu wakavaana. Mwisho wa siku Ali akauliwa na baadhi ya watu ambao ni Khawarij, nafikiri ni Abdurrahman ibn Muljim. Kwa hiyo akachukua utawala Hasan ibn Ali. Hasan ibn Ali kuona ile hali akasema, hapana, mimi najiuzulu uongozi na mkabidhi Muawiya awe ndio kiongozi, mambo yaende kwa usalama, kwa sababu mimi nikibaki hapa inawezekana ile vuta nikuvute, Waislamu wakabaki tena makundi mawili, sababu kundi lilokuwa linamsapoti Ali litaendelea kumsapoti mimi na kundi la Muawiya litaendelea kumsapoti Muawiya. Kwa hiyo mimi utawala na urudisha kwa Muawiya, kundi libaki ni moja tu. Kwa hiyo hata wale waliokuwa wanasapoti upande huu na wale wa na wao waingie kwenye upande wa Muawiya. Ndio maana ule mwaka ukaitwa Amul Jamaa, mwaka wa umoja. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishabashiri hili tukio kwamba litafanyika na Hasan ibn Ali, inna ibni hadha la sayyid wala'alla Allah an yusliha bainahu wala'alla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn 'azimatayn min almuslimin, au kama qala alayhi salatu wasalam. Na huenda Allah akamfanya huyu mjukuu wangu ni sababu ya sulhu baina ya makundi mawili makubwa ya Waislamu. Kwa hiyo lilipotokea hili, ahlul ilmi wakasema bila shaka hili tukio ni ile kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ashahid, ukichukua ule utawala mdogo wa Hasan ibn Ali ukiunganisha na hawa al-khulafa ar-rashidun al-arba'a, ndio unapata miaka 30. Hii inaitwa khilafatu nubuwa, ukhalifa wa utume. Sasa uliokuja baada ya hapo ulikuwa sio ukhalifa, ulikuwa ni ufalme. Sasa baada ya kuingia Muawiya ibn Abi Sufyan, asli mwanzo watu walikuwa wanateua kwa kushauriana, kukaa shura, wanakaa ahlu shura, wanachagua nani atakuwa khalifa, labda fulani. Walikuwa takriban sita, wanakaa pamoja kwamba khalifa atakuwa fulani, wao wanampa bai'a, alafu wanawatangazia umma, na umma kishatangaziwa wanajua aliyechaguliwa lazima atakuwa ni makini, umma nao wanatoa bai'a. Sasa alivyoingia Muawiya akasema hapana, hii style inawezekana ikawa ndio sababu ya kuzusha fitna. Mimi nitakachofanya nitakuwa nachagua katika familia. Kwa hiyo baada yake akaja mtoto wake sijui nani nani nani, ikawa ni familia tu. Ndio maana ikaitwa al-Khilafatu al-Umawiyya, ni utawala ambao umeingia katika Banu Umayya, wakaenda takriban mpaka mwaka 132 ikaingia daula nyingine, ukawa taratibu ndio huo ufalme mpaka daula Uthmania ikawa ndio ya mwisho kuja kungolewa takriban mwaka 1920 na ngapi, ndio 21 ndio ilikuja kudondoka khilafa ya Kiislamu katika daulatul Uthmania 1921, juzi juzi tu, ni juzi juzi tu. Na daulatul Uthmania ilikuwa pale Uturuki. Hata Turki yule ndo alifanya fitna mpaka ile daula ikadondoka, na hawa walitawala muda mrefu sana, Masha Allah. Na kuna sababu zilizodondosha. Ashahid, hii si sehemu ya kutaja vitu hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba masahaba wote ni wema, lakini wanatofautiana katika daraja, na bora ya masahaba baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni al-khulafa'u ar-rashidun, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, ambao walitawala miaka 30 khilafatu nubuwa, ukijumlisha na kile kipindi kifupi alichotawala Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhum ajma'in, liqauli nabii sallallahu alayhi wa sallam, na haya ni kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-khilafatu fi ummati 30 sana, khilafa katika umma wangu ni miaka 30. Yani wale ambao watakuja baada yangu wasimamie sheria ni miaka 30. Thumma mulkun ba'da dhalik, kisha baada ya hapo utakuwa ni ufalme, watu wanarithishana tu.
Na haina maana kwamba wanaotawala kifalme hawastahiki kutiiwa, la, wanastahiki. Qala wayufaddiluna baqiyata al-ashara almubashshara biljanna, kisha baada ya hawa wanne Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema katika ubora wanaofuata ni wale 10 waliosalia, ukitoa hawa wanne kati ya wale ambao wamebashiriwa pepo, maana yake watabaki sita. Wale 10 ni bora, katika wale 10 unatoa hawa wanne, katika hawa wanne bora zaidi ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Alladhina sammahum Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ambao bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kawataja kwa majina. Wahum, nao ni Talha ibn Ubaidillah, Az-Zubair, hawa ndio waliobashiriwa pepo eh? Alafu utaunganisha na wale al-khulafa ar-rashidun, Talha ibn Ubaidillah, Az-Zubair ibn al-Awwam, Sa'd ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Zaid, Abdurrahman ibn Auf, Abu Ubaida ibn al-Jarrah ambaye bwana mtume alimsifia kuwa ni aminu hadhihi al-umma radiyallahu anhum ajma'in, wote hawa Allah awaridhie. Sa'id wa Sa'd wa ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddahu. Qala thumma ahlu Badr, kisha wanaokuja katika ubora ni wale walioingia katika vita vya Badr, wa ahlu Uhud, na wale walioshiriki katika vita vya Uhud, wa ahlu shajarati, ahlu bai'ati ridwan, na wale wa mti ule mti uliofanyika bai'a wanaitwa ahlu shajara, ambao walifanya bai'a inayoitwa bai'atu ridwan mwaka wa 6 Hijiria kama tulivyoeleza jana. Wakadhalika ahlu bai'atai al-aqaba, na vile vile walioshiriki kwenye bai'a mbili zile za bai'atul aqaba ambazo bwana mtume alifanya bai'a na watu wa Makka, watu wa Madina, lakini ilifanyika Makka. Alladhina nasaru Allah ta'ala wa rasulahu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ambao walimtetea bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma ya'taqiduna bi fadli almuhajirin, kisha ukija kwenye haya makundi mawili muhajirun na ansar, wanaitakidi walio bora zaidi ni muhajirun, thumma al-ansaru, kisha maansar, thumma sairu sahabati alkiram radiyallahu anhum ajma'in, kisha wanafuata masahaba wengine, Allah awawie radhi wote. Qala hafidhahu Allah, wa Sheikh anaendelea kusema faman ahabbahum wastaghfara lahum wadaa lahum bilkhair wataradda alayhim waraa haqqahum وعرف فضلهم واتبع هديهم كان من الفائزين. Yoyote ambaye atawapenda masahaba wote, akawa anawaombea maghfira, anawaombea khairi, anawaombea radhi, anachunga haki zao, anatambua fadhila zao na anafuata miongozo yao, huyu atakuwa amefaulu. Waman abghadahum au sabbahum au intaqasa minhum au tabarra'a minhum au lam yataradda alayhim au dhakarahum bilhamzi wallamzi fahuwa min alhalikin ad-dallin. Na yoyote ambaye atawachukia, atawatusi au atawapunguzia heshima zao au atajitakasa nao kusema mimi siwapendi masahaba, au hatawaombea radhi au atawataja kwa masimango na kuwasengenya na kwa mabaya, fahuwa min alhalikina ad-dallin, huyo atakuwa ameangamia na atakuwa katika wale ambao wamepotea. Leo insha Allah taala tukomee hapa, na majlisi ijayo tunataraji kumaliza msingi huu wa tisia ili tuingie kwenye msingi wa 10 ambao vile vile ni msingi nyeti katika itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.